Bwana, kwenye Mwananchi wana taarifa ya Chadema wamesema bwana Mbowe, Tundu Lissu misimamo tofauti.
Mm.
Tulizungumza hapa Kuna siku tuliiweka hapa
Nilisema mimi
Tumezungumza, yes.
Kuna siku tulizungumza hapa. Sasa wameweka nukuu mbili za viongozi hawa wawili ambao ndio viongozi wakuu wa chama. Namzungumzia mwenyekiti na makamu mwenyekiti wake.
sasa anyways,
Wamemnukuu Freeman Mbowe anasema, natambua kuna watu wanasema viongozi wa Chadema tuna kutokuelewana.
Mm.
Hiyo ni kawaida, kwani hata vikombe vikiwa kabatini lazima vigongane. Ndivyo ilivyo hata sehemu yenye watu wengi, hapakosi migogoro, lakini niwahakikishie tunaendelea na maridhiano ili kuhakikisha Watanzania wanapatiwa katiba mpya.
Mm.
Sawa, moja.
Ukisikiliza hii nukuu unagundua kwamba amekubali kwamba ni kweli.
Kwa mujibu wa
Sababu akishasema hata vikombe vinagongana, hajasema hatuna kutokuelewana.
Usijaji kwanza. Usijaji kwanza. Nenda kwenye ile ya pili. Hiyo ya kwanza.
Ya Tundu Lissu anasema yale yote yanayohitaji mabadiliko ya sera, sheria na katiba hayajatekelezwa hata moja kwenye maridhiano, hata ambayo hayahitaji mabadiliko yoyote ya kisheria au kisera, kama vile kuwaondoa COVID-19, wakaweka kwenye mabano wale wabunge 19, ameshindwa au kukataa kuyafanya.
Mm. Mm.
Tundu Lissu
Okay. Kuna nyakati ambazo huwa tunasema hebu tukubaliane kutokukubaliana.
ni mbaya sana kwenye siasa.
Tunakubaliana kutokukubaliana.
Ngoja sasa
Tuko tunaenda kwenye pace moja.
ngoja nataka kuhoji.
Nataka kuhoji nini?
Aliyesema mbaya kwa siasa natamani nisikie ubaya wake pia.
Ni mbaya kwenye siasa. Ni mbaya kwenye siasa hakuna kukubaliana kutokubaliana. Mwisho wa siku kuna siku mtavurugana tu. Nakwambia ukweli. Na hii
Ungekuwa unaimba mistari unachana. Hakuna kukubaliana kutokubaliana. Kuna siku mtavurugana.
niweke wazi. Na hii niweke wazi. Kwenye moja kati ya mambo ambayo yameifikisha Chadema hapo ilipo.
Ndio.
Sio kusema ni wapi ilipo, lakini hapo ilipo ni kutokukubali kuambiwa ukweli na kuchukua hoja ambazo zinazungumzwa. Tulizungumza hapa siku tukamuuliza Mrema, kuna hii hoja Tundu Lissu anachokiongea sio kinachoongelewa na chama,
Mm. Mm.
lakini wanazichukua ni kama ni siasa ambazo zinazungumzwa na watu
Kama ni siasa.
Sasa
ambao hawataki, kama watu wanaitengeneza.
Ni kama watu wanaitengeneza.
Lakini unaisikia Tundu Lissu akiongea kwenye mkutano, unaona huyu sio Mbowe, huyu sio Chadema, yani sio msimamo wa Chadema sasa hivi.
Kwamba mwenye macho ambiwe ona.
Yani unasikia, yani unamuona kabisa huyu hayupo na wenzake.
sasa hayupo na wenzake. Exactly. Ngoja tuanzie hapa. Sehemu nzuri sana. We really understand. Kama taasisi mnatakiwa mje mtoke, kama mnatoka nje mnatoka na msimamo mmoja. Kwa maana ni kauli ambazo zinafanana na nyinyi, si ndio eh?
Kauli moja. Mm.
Maanake mmekubaliana huko ndani. Inapotokea kwamba huku nje mnakuja na kauli tofauti alafu inabeba taswira ya chama, maanake mnatengeneza taasisi moja yenye kauli mbili ambazo zinakubaliana.
Ya chama. Kumbuka mna wanachama.
Kwa hiyo kuna vitu viwili naviona.
Alafu wana
Mm.
Whether napata feeling kwamba kuna mtu ni mkubwa kuliko taasisi.
Feeling unaipata wewe.
Napata feeling. Yawezekana kama ni makubaliano, kama anachokisema Mbowe ndio makubaliano ya Chadema, kama mwenyekiti pia ndio makubaliano ya ndani ya Chadema, basi maana yake napata feeling kwamba Tundu Lissu ni mkubwa kuliko Chadema na wanamuogopa Tundu Lissu kwa feeling yangu.
Kama mwenyekiti pia. Kwa feeling yako. Okay.
Kama anachokisema Tundu Lissu ndio msimamo wa Chadema, anapokuja nje ndio msimamo wa Chadema, manake napata feeling kwamba Mbowe ni mkubwa, lakini Mbowe akisema, napata feeling kwamba Mbowe
Mm. Lakini mwenyekiti akisema
Ni mkubwa kuliko chama.
anachokisema ni mkubwa kuliko Chadema yenyewe, manake wanamuogopa Mbowe.
Sasa na kuongezea tatu, inawezekana pia kwenye haya mambo yote kuna mmoja alirukwa kwenye kuelewana kabla ya kwenda mbele kwenye haya maridhiano.
It's two way traffic.
Kuna mtu wa kushiriki.
Either kuna mtu wa kushiriki mwanzoni kwamba tunaenda kufanya nini. Kwa sasa hivi anazungumza mambo yake ambayo anajua ndio ya msingi, ambayo wenzake walishayaruka.
Kwa sababu hapo hapo swali kama tulikuwa wote kwenye kamchakato kwa kuinitiate, alafu usingeweza kuhoji.
Kamchakato usingeweza kuhoji kwa sababu unajua kinachoenda kutokea.
Na mwisho wa siku tunaposimama kwenye majukwaa ya kisiasa tunatakiwa tutoke na kauli moja.
Alafu Tundu Lissu anamhoji nani akiwa jukwaani? Anaihoji serikali ama anamhoji mwenyekiti wake?
Anaposema hapo makubaliano hayajatimizwa hata moja, anamhoji na
Anapozungumza anamhoji nani? Kama ni mwenyekiti unaye kwenye chama, mikutano mnakutana, picha mnatumia kwamba tumekutana kwenye kamati kuu, tuko hapa. Kwa nini hamuhojiani ndani?
na wanachekeana.
Maana yake unajua kwenye siasa ikifikia hatua ya kuja jukwaani kuzungumza hoja ambazo hamuelewani ndani, maana yake ndani mmeshashindwana. Ndio mmeamua kutoka nje kusemana.
Katiba ya chama inasemaje?
Katiba ya
Kwa sababu mwisho wa siku mtaenda kwenye migogoro, there you can go wherever, mnarudi kwenye katiba.
Sasa ukisoma
Kama mtashindwa kuiheshimu katiba na sheria ambazo mmejiwekea nyinyi wenyewe, mnashindwa kuongozana.
Lakini hii mitazamo ambayo sisi tunaitazama, lakini mimi picha yangu au imani yangu ni kwamba wananchi pia mitaani wanaitazama, wana mitazamo yao, wanaitazama kwa jicho tofauti. Kama unakumbuka Exaud umezungumza hapa, Mrema tulivyozungumza naye, taswira ya chama kama mkurugenzi wa mawasiliano anaona hakuna shida yoyote.
Tuliongea naye hapa tukamuuliza hili swali. Hakuna shida. Hata ukisoma kauli ya MBOWE hapa inaonekana hakuna shida.
Hakuna shida yoyote.
Wanaona ni kutokukubaliana kwa hoja tu, wanagombana ni mkinzano wa mawazo.
Kwamba hata kama vyombo kwenye kabati vinagongana.
Vinagongana.
Kwa hiyo it's okay sometimes kutokuwa na mawazo mamoja.
Ila hiyo
Lakini haya mawazo pengine angekuwa nayo mwanachama wa kawaida tu ambaye si Lissu si MBOWE.
Ingekuwaje?
Sema mwenyekiti wa Bavicha angeibuka sehemu aseme akubali.
Ndio maana mimi nawaambia hivi. Ndio maana naona feeling kama mnakumbuka kuwa kuna barua ya Bavicha. Mnakumbuka ilipotelea wapi? Kutoka Chadema.
Nakumbuka
Napata feeling kwamba ndani ya Chadema kuna watu ni wakubwa kuliko chama.
kuliko chama.
Na siku moja hii itakuja kutia tiki. Na kama ni hivyo, manake taasisi haiongozwi kwa misingi ya sheria na katiba ambayo wamejiwekea wao wenyewe. Sasa kama watashindwa hapo, sijui kama tutakuja, I don't know. Anyways, ni uchambuzi.
Historia ni mwalimu mzuri sana na kuna siku itatufundisha.
Sasa kuna mwisho, kuna mwisho mara mbili. Kuna mwisho labda wa kuona ukweli sasa kwamba ni kweli wametoka wazi kwamba hawaelewani, au mwisho wa kuona sasa wamekubali kukaa chini wakawekana sawa. Zote ni mwisho. Kwa hiyo tuzisubiri hizo. Bana.
Tusubiri mwisho.
Haya, kwenye taarifa nyingine wameandika kizungumkuti lifti ikiporomoka da utata wa tanda. Tumeizungumza pia kule kwenye na tutaizungumza pia vizuri kwenye lenzi baadaye.
Tazungumza kwa eleze
Lakini simulizi mfanyakazi alivyoguswa kiwanda kikiungua moto, ipo taarifa ukurasa wa 3 Mwananchi.
maskini.
Lakini familia yakubali kuwazika pacha waliozaliwa njiti. Bana ile wale bana
Ile okay,
Leo ndo mazishi.
wamesema wamekubaliana na kila kitu na wameamini kwamba sasa uchunguzi unakwenda sawia na tayari hatua zinazochukuliwa zinawaridhisha, kwa hiyo wanaweza kuwapumzisha wale
Zimewaridhisha.
wale mapacha.
mapacha ambao walizaliwa njiti.
Okay.
Mabadiliko tabia nchi, udhibiti taka za kielektroniki ni janga nchini, unaweza ukaisoma pia kwenye Mwananchi. Lakini kwenye Uhuru wameandika vipaumbele 9 Wizara ya Ulinzi, miongoni mwake ni mkakati wa kuimarisha jeshi kwa zana, vifaa vya kisasa, mafunzo, ukakamavu na maslahi. Wizara yampongeza Dr. Samia kwa juhudi za kuhakikisha taifa linaendelea kuwa na umoja na amani.
Okay.
Bana, jana wizara imepitisha bajeti yake pale bungeni. Lakini taarifa nyingine, Dr. Mpango ateta na rais wa AFDB, Rais Mwinyi, waziri Katari wateta kuhusu bandari ya Mangapwani.
Hiyo ni African Development Bank.
African Development Bank bana, ndio hiyo. Lakini taarifa nyingine kubwa kwenye Uhuru pia ni kuporomoka kwa lifti ambayo pia tutaizungumza kitaalam zaidi baadaye kule kwenye lenzi. Hayo ndio makubwa yaliyopo kwenye Mwananchi na Uhuru bana.
Haya.
Sawa.